Oh yes, na karibu sana kwenye uchambuzi wa taarifa mbalimbali za kimichezo, na naamini utakuwa ni moja ya watu ambao unataka kufahamu kuhusiana na ripoti mbalimbali, na najua utakuwa unafahamu kuhusiana na sakata la Bwana Senzo Mbatha Masingiza, lakini pia kina Hashim Mbaga ambao Senzo aliitwa kituo cha polisi Oysterbay na alifanya mahojiano maalum na mwisho wa siku kuachiwa huru kuendelea na harakati zake, lakini nyuma ya pazia kuna mengi sana yaliyoendelea kwa maana ya tukio ambalo anahusishwa nalo la upangaji wa matokeo na TAKUKURU, lakini pia mamlaka zinazohusika zingali bado zinaendelea kuweza kuona jinsi na namna ambavyo wanaweza kupata mustakabali wa yale yanayoendelea kwa hivi sasa hapa nchini Tanzania, kuyachambua lakini pia kuyaweka katika mustakabali unaostahili. Na klabu ya Simba imeombwa kutoa ushirikiano kwa mamlaka ya dola katika uchunguzi ambao unaendelea na unaendelea kufanywa na mamlaka hizo kuhusu tuhuma za upangaji wa matokeo. Hivi karibuni aliyekuwa mkurugenzi wa wanachama wa Simba Hashim Mbaga alikamatwa na polisi akituhumiwa kuihujumu klabu hiyo. Na mapema wiki hii aliyekuwa afisa mtendaji mkuu wa Simba Senzo Masingiza naye aliitwa kuhojiwa, ikidaiwa ni mahojiano ya tuhuma hizo za upangaji wa matokeo. Wakati tukiwa tunaendelea kusubiri matokeo ya uchunguzi huo, tunaona pia kile kinachoendelea kwa maana ambacho kinachukua nafasi, lakini tunaendelea pia kuona kusikitishwa na kubainika kwamba njama za upangaji wa matokeo ya kuihujumu Simba. Tunalaani vitendo na njama zote za kupata matokeo ama za kuweza kupata matokeo ya mpira nje ya uwanja. Klabu ya Simba tunajivunia rekodi yetu ya uadilifu katika soka. Tuna imani kwamba uchunguzi unaoendelea utapelekea hatua thabiti za kudhibiti tabia chafu za kupanga matokeo. Tabia hiyo haribifu na inaharibu pia sifa na hadhi ya soka letu la Tanzania. Tutaviomba vyombo vya uendeshaji wa soka nchini navyo pia vianze uchunguzi kuhusu swala hili na kuchukua hatua kali za kukomesha tabia hii, inaeleza taarifa hiyo ambayo Simba waliiandika na wameombwa kuweza kutoa ushirikiano kuhusiana na hii kesi. Lakini hivi karibuni pia aliyekuwa mkurugenzi wa wanachama Simba Hashim Mbaga ni kama nilivyokueleza alikamatwa kuweza kutoa ushirikiano, lakini pia aliyekuwa chini ya ulinzi akiwa kama mmoja wa watu waliokamatwa mapema, na kuna baadhi ya messages zilianza kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwa maana ya jumbe zinazoonekana ni mawasiliano baina ya mtu kutoka katika klabu ya Simba pamoja na Yanga. Sasa baada ya hapo nadhani upande wa Simba wenyewe wakagundua kabisa mtu huyo ni Hashim Mbaga ambaye alikuwa ni mkurugenzi wa mashabiki, na mwisho wa siku akawa yuko chini ya ulinzi. Sasa akaitwa Senzo kwa ajili ya mahojiano. Mwisho wa siku Yanga wenyewe walitoa tamko kwa maana ya kile ambacho kimeendelea. Wenyewe walitoa tamko na barua ama taarifa kwa umma na wakaeleza kile kilichochukua nafasi, na mwisho wa siku nadhani ilikaa vizuri kwa maana ya watu walisubiri kuweza kuona tamko la Yanga kama club kwa maana ya mtu wao pia alienda kuhojiwa. Waliandika hivi: klabu ya Yanga imeshtushwa na kusikitishwa na tukio la kushikiliwa na kuhojiwa kwa moja ya maofisa wetu katika kituo cha polisi cha Oysterbay jijini Dar es Salaam Novemba 11, 2020 kwa tuhuma za upangaji wa matokeo. Tukio hili linasikitisha kwani linatoa ishara kwamba kuna malengo na mipango ovu ya kuichafua klabu yetu pendwa, mfanyakazi wetu, lakini pia na kuliweka soka la Tanzania katika maswali. Tunapinga vikali vitendo hivyo na propaganda ziso ambazo sio za kiungwana. Tunawahakikishia kwamba wanachama wetu, mashabiki na wadau wadhamini kwamba klabu ya Yanga itatoa ushirikiano kwa mamlaka husika inayoshughulikia suala hili. Klabu inaamini kwamba masuala ya mpira wa miguu yanashughulikiwa na taasisi zinazohusika na usimamizi wa mpira wa miguu na sio vinginevyo. Soka inapoteza thamani yake na kuwa mchezo mzuri pale wanapoingia mambo binafsi na kutumia mgongo wa soka kulipiza visasi na kuharibu thamani ya mchezo wa mpira. Imetolewa na idara ya mawasiliano Young African Sports tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka 2020. Hiyo ndio ikiwa taarifa rasmi.
Kutoka upande wa Young Africans Sports Club wenyewe wakieleza kile ambacho walisikitishwa nacho ama ambacho walikipokea mara baada ya kukamatwa ama kuitwa kuhojiwa kwa Senzo Mbatha Masingiza, kitu ambacho kwa kiasi kikubwa nadhani kiliweza kuwa gumzo katika maeneo mbalimbali ya mitandao ya kijamii. Lakini Simba nao wakatoa taarifa yao kwa umma mara baada ya siku mbili ama siku moja, manake taarifa yao wameitoa tarehe 13, wakatoa taarifa kwa umma na wenyewe ambayo ilikuwa inaashiria kile ambacho wenyewe na adhari pia nao hawakubaliana nao. Imeandikwa taarifa kwa umma. Klabu ya Simba inatoa taarifa kwa umma kwamba imeombwa kutoa ushirikiano kwa mamlaka za dola katika uchunguzi unaoendelea kufanywa na mamlaka hizo kuhusu tuhuma za upangaji wa matokeo. Wakati tunaendelea kusubiri matokeo ya uchunguzi huo, tunasikitishwa kubaini kuwa kwa njama za upangaji wa matokeo na kuihujumu Simba, tunalaani vitendo na njama zozote za kupata matokeo ya mpira nje ya uwanja. Klabu ya Simba tunajivunia rekodi yetu ya uadilifu katika soka. Tuna imani kwamba uchunguzi unaoendelea utapeleka ama utapelekea hatua thabiti za kudhibiti tabia chafu za kupanga matokeo, tabia inayoharibu sifa na hadhi ya soka. Tunaviomba vyombo vya uendeshaji wa soka nchini navyo pia vianze uchunguzi kuhusu swala hili ili kuchukua hatua kali ili kukomesha tabia hii. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano katika klabu ya Simba. Hiyo ndo taarifa ambayo imetoka pale katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, kwa maana ya kile kinachoendelea. Na sasa umefahamu ama umejua kinakachochukua nafasi, lakini hali halisi kile ambacho kipo kwa maana ya sakata lilokuwa linaendelea ni kama lilikuwa limepooza hivi mara baada ya kusema kwamba Senzo ameachiwa, ni kama lilipooza ama kuwa kawaida, lakini ukweli ni kwamba bado linaonekana kuwa la moto sana hili jambo, na huenda likaendelea kuwa na sura mpya endapo matokeo ya uchunguzi yakawa kama ambavyo tuhuma zinaenda, kwa maana tuhuma zikaleta majibu kuendana na kile ambacho wengi wetu tumekishuhudia ama kimekuwa kikiwa na maswali kadhaa, kumekuwa kukiwa na maulizo kadhaa pia, nini kinachoendelea, kwa nini hivi, kwa nini vile, na mengine mbalimbali. Kwa hiyo tunachosubiri sasa hivi ni kuweza kushuhudia na kuona hali halisi ya uchunguzi, na tunafahamu vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, lakini vyombo vinavyohusika vinaweza kuja na majibu ambayo yatakuwa hayana ukakasi, kwa imani kubwa tulionayo kwenye vyombo vyetu, lakini pia weledi mkubwa wa ufanyaji wao wa kazi, huenda tukapata majawabu ambayo yatakuwa na maslahi, lakini pia yatakayotenda haki kwa pande zote zinazohusika na mengine mbalimbali. Hakuna anayefahamu Hashim Mbaga mpaka sasa yuko wapi. Imekuwa ni maswali ya watu wengi, yuko wapi Aishi, yuko wapi Hashim Mbaga, yuko wapi huyu ambaye anatuhumiwa, kwa maana alikuwa chini ya ulinzi tangu tulipoelezwa kwamba ameshikiliwa na jeshi la polisi, mpaka wa sasa hatujapata kufahamu yuko wapi Hashim Mbaga. Kwa hiyo yote kwa yote tusubiri kuweza kuona uchunguzi utaleta majibu gani na mengine mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Novat, hii ni Dream Online TV kwa hisani kubwa ya wewe ambaye tayari umeshakwisha kusubscribe na kuletea uchambuzi wa kina wa taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia kwa wewe ambaye bado hujasubscribe hakikisha kwamba unafanya hivyo.